Okay, leo niko kwa Isha Ramadhani wa Makongo. Tunajua sasa hivi Isha amejikita kabisa kwenye matamasha ya kimataifa ambayo International Festival tunaiona taarabu, anaipeleka katika level hiyo, ameamua kuiinua kwa nguvu zote. Anashirikiana na wadau mbalimbali. Leo kwa ufupi sana nataka niambie International Taarabu ni hii festival ambayo anaenda huku na kule. Juzi alikuwa Dodoma, ameshafanya Zanzibar na kwingineko. Plani ni nini?
Lengo hasa ni kukuza mziki wetu, kwa sababu mziki wetu ulikuwa umepotea kiufupi. Watu walikuwa hawausikii, hawatuoni majukwaani, hususan majukwaa makubwa, matukio makubwa. Utaona hata kwenye vitu vikubwa vikubwa mtu akifanya, yani yuko radhi achukue Bongo Flava tupu, imradi tu jambo lake liende, lakini anapenda mziki wa taarab. Kwa hiyo nikaona hii nafasi nzuri sasa kwa ajili ya kuweza kutuinua ili tuweze kurudi katika ile piki ambayo tulikuwa nayo, sababu ukiangalia mziki wa taarab kwanza ni mziki ambao hauchoshi, hauboi, haukufanyi ukawa na stress, yani unacheza ukiwa na furaha, utoki jasho, una enjoy. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuja na hii kitu ya International Taarab Concert. Kwa hiyo ndani ya International Taarab Concert pia nitakuwa na kitu kinaitwa Taarab Star Search. Kwa katika kila mkoa ambao ninakwenda nitakuwa navumbua kipaji, natafuta mtu ambaye anaweza kuimba. Nia yangu ni kuweza kumtambulisha kwa jamii ambayo yuko nayo katika, lakini pia tuweze kupata ile ladha tofauti, kwa sababu watu wengi wamezoea, wameshamzoea Isha, mzoea Khadija Kopa, Lela, mzee Yusuf, wameshazoea Hadija Yusuf, lakini kuna ladha nyingine hawazisikii kama vile kina Mcharuko nani nani.
Yeah.
Kwa hiyo akizisikia hizi nyingine zitaona okay, hebu ngoja nimemsikia huyu, hebu acha nimsikie na yule wa zamani anaimba vipi. Kwa hiyo hii ni katika kusaidia tu, lakini nashukuru Mungu kwamba jambo limeenda vizuri. Zanzibar nilifanya ufunguzi mwezi wa 10 tarehe 30 pale Ngome Kongo, ufunguzi ulienda vizuri na nashukuru watu wa Zanzibar na viongozi wa Zanzibar, lakini pia nimshukuru kipekee Rais wa Zanzibar Dr.
Zanzibar.
Hussein Mwinyi na serikali yake, na vijana walifanya vizuri.
Hussein Mwinyi.
Sasa tumeenda Dodoma, lakini Dodoma pia ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amani inaendelea kuwepo. Watu tunafanya kazi kwa amani, tunafanya kazi kwa uhuru, tunafanya kazi kwa kufuata misingi, basi mambo yanakuwa mazuri.
Isha, hapo hapo najua taarabu tulikuwa nia ni kuzindua vipaji vipya, lakini kuna ambao vipya wapo lakini wameshindwa kukua sana, labda wapo baadhi sana wachache ambao tunawaona, lakini kuna wengine hawawezi kufurukuta. Unaona ni nini? Nidhamu au kipi ambacho kinakwamisha wengine kutokusikia kama nyinyi mapema sana? Mtu unamsikia huyo Isha, huyo Isha, huyo.
Kiukweli kuwa na nidhamu na kuhamahama bendi kuna wachanganya watu na kuna wachanganya pia mashabiki. Leo anakuona Jahazi, anakushangilia na nyimbo ya Jahazi. Dakika mbili tatu anakuona uko Mashauzi, anakushangilia na nyimbo ya Mashauzi.
Nakuelewa.
Hujakaa vizuri unakwenda Nyuki Band. Inawachanganya mashabiki. Mwisho wa siku mtu yenyewe mbona hatulii?
Hatumuelewi.
Ni sana mtu ule ukiwa uko na Juma, umeachika, umeenda kwa Asmani, umeachika akakuwa Rama.
Rama.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakutana na mtu anajua bado uko na Rama, kumbe vile ushaachika uko na Idirisa.
Nenda kwa Kibwile. Ndio.
Rama jambo za siku. Mbona Rama hayupo kwa hiyo ukitulia sehemu moja, ukiwa na nidhamu, fanya kazi yako, kuvumilia, mambo yapo.
Kumbe hayupo Rama katika ulimwengu. Basi. Basi.
Mimi si kusema kwamba Jahazi sikufanywa vitu vibaya au vizuri, lakini ni kwa sababu nilikuwa na uvumilivu, nilikuwa najua nataka kwenda wapi, nifike wapi, na hapa nilipofikia ni kwa sababu ya nidhamu Yes.
Kavumilia mpaka ukapo ya kazi. Nidhamu ya kazi ndio kila kitu. La mwisho kabisa Isha lilonileta ni kwamba tunajua ulianza na Thabit Abdul, ukawa rafiki yako sana, baadaye kukawa na upepo umepita pale kidogo, mkawa mbali mbali, lakini baadaye kama ushoga ulivyofiwa na baba akaja na nini, kukawa kama vile upo lakini haujarudi, hawezi kukupigia kwenye stage na nini na nini, lakini baadaye nikasikia umeniambia kwamba alianza kupiga kidogo kidogo, ila juzi kwenye sherehe ya harusi ya mtoto wa Saidi Mdoe nilikuona anakupigia live, mimi ndo nikakuona nikakuchukua pale kidogo, nikakuchukua. Vipi urafiki umerudi, mmemaliza, mnaweza mkaanza kazi wote kupitia Isha?
Ukusikia nimeita pale baby, Thabiti Abdul.
Ndo nasema ushoga umerudi, kwamba nataka unijibu kwamba je, ushoga umerudi, kwamba sasa tunarudisha majeshi Thabiti na Isha na
Unataka nikujibu au unajibu mwenyewe? Mimi Thabiti sio shoga yangu. Thabiti
Thabiti na Isha wanafanya kazi pamoja, yani ma best friend wamerudi kama zamani baby.
makubwa. Umeniuliza nijibu au?
Nataka ujibu.
Sawa, labda niseme hivi. Katika maisha kukoseana kupo, inategemea na mtu anajua vipi kosa lake na anajirudi vipi kwako. Sitaki kusema kama aliniomba radhi, lakini nasema kwamba Saidi Mdoe ndo amechangia mimi kuweza kurudisha upepo na Thabiti Abdul. Saidi Mdoe pekee.
Tutegemee kazi, tutegemee kazi
Of course.
pamoja.
Yeah. Okay, japokuwa kwenye msiba watu walizungumza mengi, walimwambia sijui Isha hivi, Isha hivi. And of course yeye mwenyewe Thabiti ananijua, ameishi na mimi kwa muda mrefu, ananijua ni mtu aina gani, na ukaribu wangu hasa na Thabiti mimi ulitengenezwa na mamangu. Mamangu ni mtu ambaye hapendi watu walumbane, ni mtu ambaye anapenda watu wafanye kazi, walete maendeleo, wawe pamoja kikazi, washirikiane, wanapokuwa na jambo wawe pamoja hivyo. Kwa hiyo na mimi nikaona okay, hata hivyo Saidi alivyonielezea, basi tukakaa chini, jambo likawa limekwisha na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ya mimi sina chuki na yeye, na sikuwa na chuki na wala sikuwahi kuongea sehemu yoyote kwamba mimi nina chuki na Thabiti.
Kwa mnaongea sasa hivi. Ndio maana niliposikia baby
Ni kwamba tu upepo ulipita, yes umepita, basi na mambo mengine yanaendelea.
ukapita. Ndio maana pale sasa, jamani baby huyu kumbe anapiga kinanda, huyu anaimba leo na anarukaruka na baby anamwita, nikasema hili ngoja tulijue.
Na mbona na siku ya pili pia akanipigia.
Akakupigia.
Na mbona tunakutana sehemu nyingi na tunaongea na tunachati kabisa.
Kwa hiyo mambo sasa hivi ni bie. Ndio amani tunavyotaka. Mimi basi nashukuru sana kwa sababu ndio tunachoomba. Bado moja tu.
Mimi sinaga chuki na mtu yoyote.
Bado moja tu.
Sitaka. Mimi nikishakuona mtu anaenda tofauti na mimi, huwaga nakaa tu pembeni.
Uelewe. Unakaa pembeni. Basi malizeni na Hanifa basi, malizeni na Hanifa.
Yaani mimi sina tatizo na Hanifa.
Au kwa hiyo mko tayari?
Au unatafuta kumpiga promo?
Nimeuliza hivi.
Kama unataka promo si upige nyimbo zake tu. Au usicheke.
We Yanga au Simba?
Mi Yanga. Mi Yanga.
Basi Yanga oye jamani, tumemaliza namna hiyo. Sisi wana Yanga hapa, mimi na yeye.